Umeshatawala mahali hapa. Ninaalika uwepo wako, ninaalika nguvu zako, roho wa vita, roho wa uweza, roho wenye mamlaka, roho wa moto, roho wa moto, roho wa moto, roho wa moto, roho wa nguvu, roho wa ushauri, roho wa uweza, roho wa vita, roho wa ushindi. Tawala, tawala jioni ya leo, tawala, tawala, ukaponye, ukafufue, ukarejeshe, ukagange mioyo iliyoharibika katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, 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 asante Roho Mtakatifu. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Unaweza ukatafuta nafasi ya kuweza kukaa, unaweza ukatafuta nafasi ya kupumzika hapo ukae. Tuendelee na mafundisho ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Penda tena niwakaribishe siku ya leo ya Jumanne, siku ya tatu ya semina ya moto wa uamsho wa Roho Mtakatifu. Tunaendelea na mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Okay, leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 27 mwezi wa pili 2024. Basi napenda niwakaribishe tena, tunaendelea na semina mahali hapa. Siku ya leo tunajifunza somo linaitwa kuzijua kazi za Roho Mtakatifu. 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 Ndio somo hili tunaenda kujifunza kuzijua kazi za Roho Mtakatifu. Kuzijua kazi za Roho Mtakatifu. Andika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho wa uweza. Kwa jina la Yesu, huishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, huishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea kila vifungo vyote vikatike. Pokea, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mishale ya moto ipenye ndani yako katika jina la Yesu. Pokea huo moto wa Roho Mtakatifu ukukamilishe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fufua kila kilichokufa na kila pingu zikatike kwa jina la Yesu. Pokea uwe mzima katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako hili, ukatuhudumie sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuzijua kazi za Roho Mtakatifu.
Utambue Roho Mtakatifu akija kwa mtu ana kazi zipi, na kanisa ambalo limempata Roho Mtakatifu, ndani ya hilo kanisa kuna kazi zipi za Roho Mtakatifu, na mtu ambaye amempata Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu kwa huyo mtu utazitambuaje? Hapa Biblia inaposema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto. Mji wa Korinto ni mji mkubwa sana ulikuwa una sifa mbaya sana. Wakorinto hawa walikuwa wanaenda kwenye ibada hekaluni, wakimwabudu Mungu, wakimaliza ibada wanaanza kufanya dhambi ya uzinzi humo humo kanisani. Hapakuwepo na mipaka yoyote. Sasa huyu Paulo anatengeneza Wakorinto, anawatengeneza. Huyu Paulo alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hata kutamka kitu kikatokea. Ndio maana anaandika anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Unaona, anaambia hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Maana yake mwanadamu, wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni nyumba ambamo Roho wa Mungu anaishi. Anaishi. Mtu mmoja aliyejizabihu kwa Bwana akajitoa sadaka, mwili wake wote akaugeuza ukawa hekalu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa, anapokaa ndani yake, yeye mwenyewe anabadilishwa kiroho, anabadilishwa kifikira, anabadilishwa kisaikolojia. Yeye mwenyewe anapotembea, anatembea huku amebadilika. Huyu Paulo anawaambia, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu, akiliharibu hekalu, hekalu ni mwili, hekalu ni mwili. Na anaendelea kusema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hekalu la Mungu ni nini? Ni takatifu, ambalo ni ninyi. Hili hekalu hata Yesu alilitaja. Walipomkamata Wayahudi akawaambia, hili hekalu linalo uwezo wa kulivunja na nikalijenga ndani ya siku tatu. Sasa wao walizani kwamba ni lile hekalu la Yerusalemu, alikuwa anazungumzia mwili. Utambue wewe ni hekalu takatifu, hekalu takatifu. Halafu neno linasema mtu akiliharibu hekalu, Mungu atafanyaje? Atamharibu. Ujitambue wewe ni hekalu takatifu la Mungu. Kwa kuwa wewe ni hekalu takatifu la Mungu, ndani ya hekalu kuna Roho wa Mungu, kuna Roho wa Mungu. Mtu yoyote akiamka kuliharibu hekalu la Mungu, Mungu yeye atamharibu. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anataka akae ndani yako wewe, kwa kuwa ni hekalu, nyumba ambayo Roho wa Mungu anaishi ndani yake. Roho Mtakatifu akianza kuishi ndani yako, anaanza kutenda kazi, mwili wako wote anaubadilisha, anautumia, macho yako, mikono yako, miguu yako, akili yako, fikira zako, saikolojia yote anaitumia, yote anaitumia.
Amina, aseme amina, aseme amina, aseme amina. Haleluya. Hekalu takatifu ni wewe. Hekalu takatifu ni nani? Ni wewe, ni wewe. Kazi kuu za Roho Mtakatifu, kuzijua kazi za nani? Za Roho Mtakatifu. Lazima uzijue. Usipozijua kazi za Roho Mtakatifu, hey, hutakuwa vizuri. Kuzijua kazi za Roho Mtakatifu, kuzijua kazi za Roho Mtakatifu. Maana kuna wakina mama walienda kwenye semina, mhubiri akahubiri uamsho wa Roho Mtakatifu, akasema sifa ya kanisa sasa hivi haipo. Tuna makanisa yani majina, kwamba hilo ni kanisa, ni jina, lakini ule udhihirisho wa matendo makuu ya kimungu haupo. Na kuna wahubiri wengi, wahubiri majina, lakini hakuna ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana kazi ya mhubiri ni kuwafanya watu wamuone Mungu, ni kufanya wingu la Bwana lishuke, hata kama mahali ambapo hapawezekani, lazima ahakikishe pamewezekana, lazima ahakikishe pamewezekana. Iwe ni walemavu waanze kutembea, iwe ni wengine ambapo wanaogopa kupita, yeye aliye na upako wa Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu takatifu linapita mahali popote, linapita mahali popote, linapita mahali popote. Jioni ya leo ujiandae, uwe hekalu takatifu, uwe hekalu takatifu la Mungu aliye juu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni wewe, mahali popote unapopita. Yesu Kristo yeye mwenyewe anajivunia, anajivunia. Na katika semina hii Mungu aliye hai anataka ingie ndani yako kupita viwango vyote. Ile nguvu ya jana uliyoipata leo anataka akupe nguvu nyingine, akupe nguvu nyingine, akupe nguvu nyingine. Pokea, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea, pokea katika jina la Yesu. Hekalu takatifu ni wewe, ujue. Ndio maana Paulo anasema hamjui, hamjui, hawakujua wao, hamjui kuwa mmekuwa hekalu takatifu. Ujue wewe ni hekalu takatifu. Wale wakina mama walipoondoka, mwenyekiti wa kina mama akawakusanya wamama wote. Alipowakusanya wote, akawaambia tunaingia kwenye maombi ya siku 3 kavu, hakuna kutoka kanisani. Wakaanza siku ya kwanza, wakaomba, wakaomba. Siku ya pili, ya tatu, ilipofika siku ya tatu wanataka kufungua, Roho Mtakatifu akawakataza, akawaambia hapana, nataka kutenda jambo. Wakaendelea kuomba. Wakati wanaendelea kuomba, wakashangaa mashariki imepigwa radi, magharibi ikapigwa radi. Ilipopigwa radi, hapo hapo Roho Mtakatifu akamkamata mwenyekiti wa kina mama, alianza kunena na kutabiri, akaanza kunena na kutabiri, wakashangaa na wengine wote wamekamatwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wote wakina mama wote wakaishiria wote. Wakati siku hiyo kulikuwa na ofisi ya mchungaji ipo karibu wa hilo kanisa. Huyo mchungaji alikuwa na kikao na wachungaji wasaidizi. Akawaambia mchungaji msaidizi moja, nenda ukawaambia wakina mama wanapiga kelele, hatutaweza kufanya kikao. Yule mchungaji msaidizi alipopiga hatua akaingia kanisani, akasema madhabahuni, akawaambia mchungaji anasema, jamani, mnatupigia kelele, acheni. Akashangaa naye amevutwa mpaka madhabahuni, akalazwa, akaanza kunena na kutabiri, akaanza kunena na kutabiri. Mchungaji msaidizi mwingine akatuma na yeye, alipofika naye akasema, mchungaji amesema acheni kelele. Akakamatwa, akavutwa mpaka madhabahuni, naye akaanza kutabiri na kunena.
Ikabidi atoke ofisini, akafunga mlango wa ofisi, akaanza kutembea, akafika pale kanisani, akasema madhabahuni, akawaambia, mimi ni baba yenu wa kiroho, naomba mnisikilize. Akasema mara ya kwanza, moto kawaka zaidi. Akasema mara ya pili, moto kawaka zaidi. Aliposema mara ya tatu, na yeye akakamatwa, akapelekwa madhabahuni, akaanza kunena na kutabiri, uamsho umekuja tena, umekuja tena, umekuja tena. Pokeeni uamsho, pokeeni uamsho, pokeeni uamsho. Wakina mama pokea, wakina baba pokea, watoto pokea, wanafunzi pokea, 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 pokea. Rekaraporeka, resakaraporeka, repapapapa. Hizo ndizo kazi za Roho Mtakatifu. Paulo anawatengeneza Wakorintho, anawaambia kwanza, huo mwili wao ni nyumba takatifu ya Bwana. Ukishajitambua wewe ni hekalu takatifu la Bwana, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akitaka kuleta uamsho anatumia mtu mmoja au wawili. Na kwenye semina hii watu wote pokeeni upako, pokeeni uamsho, pokeeni huo moto, pokeeni kwa jina la Yesu. Tangu wakati huo palibadilika pale kanisani, idara zote zikawaka moto, wakina baba wakawaka moto, wazee wa kanisa wakawaka moto. Ule ubaridi baridi uliondoka, watu walianza kuingia kwenye maombi ya siku 7 kavu, wakiwa kanisani wanaomba. Hey! Uamsho sasa umekuja, umekuja, umekuja. Majini yaliyokutesa yanaenda kufa, yanaenda kufa. Mizimu iliyokutesa inaenda kufa, inaenda kufa. Maana mwili wako ni mwili wa kumbeba Roho wa Mungu peke yake, peke yake, peke yake. Mwili wa mwanadamu anaruhusiwa akae Roho wa Mungu peke yake. Majina hayaruhusiwi, wachawi hawaruhusiwi, mizimu hairuhusiwi. Ni Roho Mtakatifu akae ndani yako, akae ndani yako, akae ndani yako. Unapotembea umevaa sura ya Roho Mtakatifu, sura ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu ali hai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hekalu takatifu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa kuwa ni hekalu takatifu, shetani haruhusiwi kukugusa. Mungu amesema mtu atakayeliharibu hilo hekalu, Mungu yeye atamharibu, atamharibu. Tambua, magonjwa yaharibiwe, mizimu iharibiwe. Na Mungu siku ya leo ana hasira sana na wale wanaoharibu hekalu, na wale wanaoharibu hekalu. Majini yanaharibu mwili wako. Bwana anataka wahukumu leo, anataka wahukumu leo, anataka wahukumu leo, anataka wahukumu leo, anataka wahukumu leo. Majini yote yanakufa, mizimu inakufa, roho za uganga zinakufa, roho za uchawi zinakufa, mikataba inakufa, minale inakufa. Yeah! Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo. Waliotangaza huo ujauzito hautazaa, wataona mapacha wanazaliwa, wataona mapacha wanazaliwa, wataona mapacha wanazaliwa, wataona mapacha wanazaliwa. Waliotangaza kwamba wewe utaolewa, nakwambia wataona shela, wataona umevaa shela, wataona umevaa shela, wataona umevaa shela. Hawataweza, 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 hawataweza. Maana wewe kwa kuwa ni hekalu takatifu ambapo Roho wa Mungu anakaa ndani yako, hakuna majini yatakayoweza kushindana na wewe. Hakuna kabisa, hakuna kabisa, hakuna kabisa. Makofi na vigelegele kwa Yesu ali hai. Kuzijua kazi za Roho Mtakatifu.
Kuzijua kazi za Roho Mtakatifu, kuzijua kazi za Roho Mtakatifu. Ngoja tukazisome haraka haraka hapa. Kazi ya kwanza, kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kazi ya kwanza hutusaidia kuomba, hutusaidia kuomba, hutusaidia kuomba. Hiyo ndo kazi ya kwanza. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba, anatusaidia kuomba, anatusaidia kuomba. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26. Hutusaidia kuomba, hutusaidia kuomba, hutusaidia kuomba. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Biblia inasema Warumi sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Hutusaidia kuomba. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba, anatusaidia kuomba. Wakati mwingine unajikuta wewe umekuwa ni mdhaifu sana, unapoenda kwenye maombi unapiga magoti. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa mambo mawili. Moja, kuondoa udhaifu wa kimwili na kiroho. Anaondoa udhaifu wa kimwili na wa kiroho. Wakati mwingine unajikuta umechoka, lakini Roho Mtakatifu anaanza kuomba ndani yako. Biblia imesema wewe ni hekalu takatifu ambamo Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa kuwa umempokea, umejazwa na Roho Mtakatifu, yeye anaanza kuomba ndani yako, anaanza kuomba, ule udhaifu wa kimwili unaondoka, lakini mbili yake pale pale Roho Mtakatifu hutusaidia kututia nguvu, anakupa nguvu ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba. Ulikuwa unaomba dakika 2, Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuomba masaa 8, anakupa nguvu ya kuomba masaa 12. Ukiingia kwenye maombi ndipo unaanza kupata nguvu. Kama ni majini yalikuwa na yanapigana na wewe, yanaanza kupigwa, na kama ni wachawi wanaanza kupigwa na kuanguka kifafa, maana Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anaanza kuombea, anaanza kuombea. Na jioni ya leo Roho Mtakatifu anaenda kukuombea, anaenda kukuombea, anaenda kukuombea, anaenda kukuombea, anaenda kuondoa udhaifu wote ambapo umetawala ndani yako, udhaifu kwenye huduma, udhaifu wa kimwili, anaenda kuondoa, anaenda kuondoa. Roho wa uweza, Roho wa nguvu aingie ndani yako, aingie ndani yako, aingie ndani yako, aingie ndani yako, aingie ndani yako. Yeye anatusaidia kuomba, anatusaidia kuomba, anatusaidia kuomba. Usingizi wote unafutwa, unaondoka, unaanza kuomba, unaanza kuomba. Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba, anakusaidia kuomba. Ndio maana Paulo anasema na kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, udhaifu wote wa kiroho na wa kimwili anauondoa, anakupa nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Roho Mtakatifu anaanza kuomba ndani yako, anaanza kuomba ndani yako. Sikiliza nikwambie, ukitembea pamoja na mimi kwenye mafundisho ya Roho Mtakatifu, dakika chache utaenda kubadilika, unaenda kubadilika. Haijalishi ndoa yako ina historia mbaya, Roho Mtakatifu wakanafuta historia mbaya, anatengeneza new history, anatengeneza historia mpya ya ndoa yako, ya huduma yako. Roho Mtakatifu ndiye anatupa nguvu, ndiye anatupa nguvu, ndiye anatupa nguvu.
Pia anatupa nguvu, miguu itatiwa nguvu, mikono itatiwa nguvu, macho itatiwa nguvu, ulimi utatiwa nguvu, kinywa kitatiwa nguvu. Ya! Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu ya kuomba maombi, pokea nguvu ya kupasua miamba, pokea nguvu ya kuangusha ukuta, pokea nguvu ya kuangusha ngome, ngome za magonjwa, ngome za wachawi, ngome za mapepo. Pokea nguvu ya kupasua anga, pokea nguvu ya kuangusha mageti yote. Pokea Resakaraboreka. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Maana yake Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako anakusaidia kuomba, anakusaidia kuomba, anakusaidia kuomba. Yaani Roho Mtakatifu ukiona imekuwa vita kubwa sana, ndo wamemchokoza Roho Mtakatifu, ndo wamemchokoza, ndo wamemchokoza, ndo wamemchokoza, ndo wamemchokoza. Mikesha inapanda moto, kusoma neno kunapanda moto. Ukiingia kwenye maombi masaa 12 ni ya kupambana bila kupumzika. Ukianza kutembea katika maombi, hata vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuviona vinaanza kuonekana macho ya rohoni. Zile baraka ambazo walikuteka wakakuibia vitu vyote vya rohoni, pengine uliota wamekuibia viatu, pengine uliota wamekuibia simu, vyote hivyo Roho Mtakatifu akianza kuomba ndani yako, wote wanarudisha, vyote vinarudishwa, vyote vinarudishwa, vyote vinarudishwa. Na jioni ya leo Roho Mtakatifu anaanza kukuombea ndani yako kwa viwango vya juu, kwa viwango vya juu, kwa viwango vya juu, kwa viwango vya juu. Makofi mengi kwa Yesu ali hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kazi ya pili. Kazi ya ngapi? Ya pili. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu. Namba 2, msaidizi katika maisha yote. Hutusaidia katika maisha yote. Roho Mtakatifu hutusaidia katika maisha yote. Hutusaidia katika maisha yote. Hutusaidia katika maisha yote. Roho Mtakatifu kazi yake uijue, yeye hutusaidia katika maisha yote, hutusaidia katika maisha yote, hutusaidia katika maisha yote. Na Yohana sura ya 14 mstari ule wa 16 hadi 17, Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17, neno linasema kwamba nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sikiliza nikwambie, kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatusaidia katika maisha yote. Yeye ni msaidizi. Ndio maana Yesu kabla hajaondoka anawaambia wanafunzi, yeye atakapoondoka atamuomba Mungu Baba awaletee msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli. Huyo Roho wa kweli Yesu yeye amesema mmoja atakaa ndani yao, atakaa ndani yao milele, atakaa ndani yao milele. Lakini Yesu anasema kwamba huyo Roho wa kweli ulimwengu wote huu hautamtambua wala haumuoni, lakini sisi ambao ni hekalu lake na sisi ambao tumempokea huyo Roho Mtakatifu tunamjua na tunamtambua. Sikiliza nikwambie, huyo Roho Mtakatifu kwa kuwa kazi yake ni kutusaidia katika maisha yote. Sikiliza nikwambie, huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kwa mambo yapi? Kwa maeneo yapi? Maeneo ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia. Andika maeneo ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia. Yaandika hayo maeneo ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia. Maeneo ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia.
Maeneo ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia. Moja, hutusaidia kuyashinda majaribu. Hutusaidia kuyashinda majaribu. Kutusaidia kuyashinda majaribu. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Eneo la kwanza ambalo anasimama kutusaidia katika maisha yetu, anatusaidia kuyashinda majaribu yote, kuyashinda majaribu yote, kuyashinda majaribu yote. Majaribu kila mwanadamu anajaribiwa, hakuna ambaye hajaribiwi, kwa kuwa mwanadamu anajaribiwa. Anayetusaidia kuyashinda majaribu ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Nasema kwamba haijalishi majaribu yamekushinda mangapi, katika semina hii Roho Mtakatifu aanze kukusaidia kuyashinda majaribu, kupambana na jaribu, kulishinda jaribu. Unalipambana, unapambana na jaribu hata unalishinda. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa nguvu ya kushinda majaribu. Biblia inaniambia habari za watu watatu, mmoja Shadraka, Meshaki na Abednego. Biblia inasema Danieli hiyo sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 19 huko wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakajaribiwa wamwache Mungu wao, lakini Biblia inasema wakatupwa kwenye tanuru linalowaka moto. Walipotupwa hali wamefungwa, Biblia inasema wakamkuta mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo akiwa amewasubiria. Lile tanuru la moto lilikuwa linawaka sana, lakini Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi alituliza makaa ya moto, aliwapa nguvu ya kustahimili, ya kushinda ule moto. Ule moto hawakuunguza, hawakuwaunguza ule moto. Biblia inasema hali wakiwa katikati ya tanuru walikuwa wamefungwa, Roho Mtakatifu akafungua vifungo, wakaanza kutembea katikati ya moto, katikati ya moto. Halafu mfalme Nebukadneza akawaita, enyi watumishi wa Mungu aliye juu, Meshaki, Shadraka na Abednego. Wakasema tuko mahali hapa. Akawaambia njoni nje. Wakatoka wakiwa wazima. Roho Mtakatifu anakupa nguvu, anakusaidia kushinda majaribu yote. Haijalishi ni tanuru la moto, unapita katikati ya tanuru la moto, unapita. Jioni ya leo pokea nguvu ya kushinda majaribu, ya kushinda majaribu, ya kushinda majaribu, majaribu yote ya ujana, pokea nguvu ya kuyashinda majaribu kwenye ndoa, pokea nguvu ya kuyashinda majaribu kwenye huduma, pokea nguvu ya kuyashinda majaribu kwenye masomo, pokea nguvu ya kuyashinda. Receive now. Kuyashinda majaribu yote. Roho Mtakatifu anatusaidia. Hiyo eneo la kwanza. Eneo la pili, hutusaidia kupigana vita vya kiroho. Kutusaidia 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 kupigana vita vya kiroho. Roho Mtakatifu anatusaidia kupigana vita vya kiroho. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 6. Waamuzi sura ya 14 ule mstari wa 6. Kutusaidia kupigana vita vya kiroho. Hapa ni Samsoni. Samsoni, Biblia inasema hivi, roho ya Bwana ikamwijilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutusaidia kupigana vita vya kiroho. Hapa Samsoni, simba akamhungurumia. Alipomhungurumia walikuwa wanaenda Timna pamoja na wazazi wake.
Samson yule simba alipounguruma, Biblia inasema roho ya Bwana ikamwijilia kwa nguvu juu yake. Unaona, roho ya Bwana ilileta nguvu kuzidi nguvu ya simba, ilileta nguvu kuzidi nguvu ya nini? Ya simba. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuzidi matatizo yote yaliyoko kwako. Roho Mtakatifu anakupa nguvu kuyazidi magonjwa yote yanayokutesa. Roho Mtakatifu anataka kupe nguvu kuzidi nguvu za adui zako wote. Samsoni, roho ya Bwana ilipomwijilia juu yake kwa nguvu zote, Samsoni, huo mwili wote wa Samsoni, Roho wa Bwana akautumia. Samsoni ya kuangalia simba na nguvu kifuani, simba na makucha yako wapi, simba yeye ni mkali gani? Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu anapoanza kufanya kazi ndani yako, anaondoa uoga wote, anaondoa mashaka yote, anaweka roho ya ujasiri kupita viwango vyote, viwango vyote, viwango vyote, viwango vyote, viwango vyote, viwango vyote. Huyo Samsoni akakabiliana na simba, akamkamata, akampasua. Alipompasua, Biblia inasema huyo Samsoni hakuwa na kitu chochote kwenye mkono wake. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo Roho wa Bwana aliyemwijilia Samsoni akamlalua simba, na jioni ya leo akuijilie juu yako, ukawalalue adui zako, ukalalue adui zako, ukalalue adui zako, adui wa ndoa yako wakalaluliwe, adui wa huduma yako wakalaluliwe, adui wa maisha yako wakalaluliwe, adui wa uchumi wako wakalaluliwe, wanaopiga vita familia ukawalalue. Pokea ubaya, pokea rekaraborepa, pokea. Wewe ni Samsoni jioni ya leo, wewe ni Samsoni jioni ya leo, wewe ni Samsoni, wewe ni Samsoni, wewe ni Samsoni. Pokea, pokea nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, pokea nguvu. Hakuna majini, hakuna makata, hakuna sharifu, hakuna vilinge vya wachawi vitakaposimama mbele ya mtu aliye na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna, hakuna, hakuna waliosimama, waliokutesa. Imekwisha sasa hivi, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Msaidizi wako sasa anakuja, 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 anakusaidia kupigana vita, kupigana vita, kupigana vita. Msaidizi wa vita anakuja, msaidizi wa vita, vita vya kiroho, vita vya ibada yako. Amekuja, amekuja, amekuja huyo, amekuja huyo, amekuja. Pokea nguvu yake. Roho Mtakatifu anakusaidia kupigana vita, anakusaidia kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapi tuko pamoja? Amen. Roho Mtakatifu anakusaidia kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya tatu, kazi ya ngapi? Kazi ya tatu, kutunyakua, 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 kutunyakua. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu, kutunyakua. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 na ule mstari wa 39. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 39. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone.
Tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu, kutunyakua. Kufanyaje? Kutunyakua. Hey. Kwa lugha nyingine nyepesi, anatubeba. Anafanyaje? Anatubeba. Hey. Andika kitabu kingine, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ule mstari wa 12. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 12. Nikaisema hii kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Hey, kitabu cha Matendo ya Mitume, hapa ni Filipo. Filipo wakati akiwa anahubiri sana Injili. Hey, yeye ni hekalu takatifu la Roho Mtakatifu. Halafu na Roho Mtakatifu yupo anaongea ndani yake. Sikiliza nikwambie, yaani Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako anaanza kuongea, anaanza kuongea, anaanza kuongea, anaanza kukupa mawazo mapya, anaanza kukupa fikira mpya, anaanza kukupa mipango mipya. Huyo Filipo wakati yuko kwenye huduma akamwona towashi akiwa yuko kwenye gari lake anaendesha, anatoka Yerusalemu kwenye ibada. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Bwana ya kumwabudu Bwana, lakini Filipo alipomwona Roho Mtakatifu akamwambia, lisogelee hilo gari, lisogelee hilo gari. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako anaanza kusema, anaanza kuongea, anaanza kuongea, anaanza kuongea, anaanza kuongea. Huyo Filipo akalisogelea ile gari. Alipoisogelea akamkuta yule towashi anasoma kitabu cha chuo cha nabii Isaya. Wakati anasoma, Filipo yule akamuuliza, je, haya unayoyasoma unayaelewa? Unaofahamu wa haya maandiko? Yeye towashi akasema, mimi sina uelewa, lakini nahitaji mtu wa kuniongoza, wa kuniongoza. Huyo towashi akafungua gari, Filipo akaingia, akafunga mlango, akaendelea na safari. Filipo akaanza kumshuhudia habari ya matendo makuu ya Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba huyo towashi akaipenda sana Injili ya Filipo. Sikiliza nikwambie, ili huduma yako watu waipende, iwavute kama sumaku, lazima Roho Mtakatifu akae vizuri ndani yako, utembee na viwango vikubwa ambavyo Roho yeye anataka, kwa kuwa Roho Mtakatifu yeye ni kiongozi. Akisema pita hapa, unapita hapo hapo. Akisema fanya hivi, unafanya hivyo hivyo. Huyo towashi akamwambia Filipo, haya maji, kuna kitu gani kinachonizuia nisibatizwe mimi? Maana injili yako nimeipenda sana. Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Towashi akasema hivi, Bwana, naamini ya kwamba Kristo Yesu alishinda kifo na mauti, yeye ni Bwana. Aliposema hivyo, Filipo ikabidi akamwambia simamisha gari. Aliposimamisha gari, Filipo akashuka kwenye gari pamoja na towashi, wakashuka wakaelekea kwenye yale maji. Walipofika pale, Filipo akambatiza yule towashi. Filipo alipomaliza kumbatiza, wakati wanapanda kutoka kwenye maji, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana akamnyakua, akamnyakua Filipo, akamnyakua hadi Azoto, akamsafirisha hadi Azoto. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ana kazi maalum, ana kazi maalum, ana kazi maalum, ana kazi maalum. Huyo Roho wa Bwana aliyemnyakua Filipo hadi Azoto, jioni ya leo anataka atende kazi ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Jiandae kubebwa na Roho wa Bwana Jiandae kubebwa na Roho wa Bwana siku ya leo. Jiandae, jiandae, jiandae. Upepe leo, upepe leo, upepe leo. Hiyo ndiyo kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawabeba watu, anawanyakua watu. Filipo akabebwa hadi Azoto, lakini Biblia inasema huyo towashi hakumwona Filipo amepitia wapi. Roho Mtakatifu hata wakati wa vita adui zako wamekuzingira, Roho Mtakatifu anakunyakua, anakupeleka eneo jingine. Ndio maana nabii Eliya Mtishbi, hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 12, huyo nabii Eliya Mtishbi alikuwa amekaa mapangoni. Walipokuwa wametuma kwenda kumkamata, wanamuona yuko pale, wanaenda kuandaa majeshi waje wamkamate, wanakuta Roho wa Bwana amembeba Eliya, amempeleka mahali ambapo wao hawajui. Siku moja akakutana na Obadia. Obadia alipomwona Eliya huyu hapo, alidondoka chini, alisujudu, alidondoka chini kwa sababu ule utisho wa Roho Mtakatifu. Eliya akamwambia, nenda ukamwambie mfalme Ahabu, Eliya nimemwona. Obadia akasema, hapana, nitakapoondoka hapa Roho wa Mungu atakuondoa akupeleke mahali ambapo sisi hatupajui. Hiyo ndiyo kazi kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Hawa anakupeleka mahali ambapo wabaya wote hawawezi wakapafahamu, wabaya wote hawawezi wakapafahamu. Ya Roho Mtakatifu akubebe jioni ya leo, akubebe jioni ya leo, akubebe jioni ya leo, akubebe jioni ya leo, akubebe jioni ya leo. Operation ya Roho Mtakatifu tangu Agano la Kale, Roho wa Bwana aliyetembea na Eliya anataka atembee na wewe. Roho wa Bwana aliyetembea na Filipo anataka atembee na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Kazi ya nne, kazi ya ngapi? Ya mwisho hiyo, hutupa nguvu ya kuzidi mapito. Hutupa nguvu ya kuzidi mapito. Hutupa nguvu ya kuzidi mapito. Hey, yaani hapa nakwambia hapa, kama kuna mtu yoyote alikuwa anashindana na wewe, ajiandae kuzikwa. Ajiandae kuzikwa. Kaburi lake linatokota. Kaburi lake linatokota. Kaburi lake linatokota. Nasema hataweza, hutakufa wewe, atakufa yeye mwenyewe. Aliyepanga kukuua atakufa yeye mwenyewe. Aliyekuloga anaenda kulogeka yeye mwenyewe. Anayetuma jini yanaenda kumnyonga yeye mwenyewe. Maana Roho Mtakatifu anapopita mahali popote, kilomita 1000 majini wanakaa mbali, wanakaa mbali, wanakaa mbali. Na jioni ya leo hiyo nguvu na utisho wa kuamuru wote wakae mbali. Jioni ya leo anataka kufunike, anataka kufunike, anataka kufunike, anataka kufunike, anataka kufunike. Kazi ya nne, hutupa nguvu ya kuzidi mapito. Hutupa nguvu ya kunifanyaje? Kuzidi mapito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 13. Wafalme wa Pili sura ya 13. No. Wafalme, ngoja niangalie kwanza hapa. Ngoja niangalie hapa. Wafalme wa Pili ile, okay, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 18. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 hadi 18. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, Akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka, na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja wakaonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende. Twakuomba wamtafute bwana wako, isiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya. Akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku tatu wasimwone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko. Akawaambia, je, mimi sikuambia msiende? Bwana Yesu asifiwe. Hapa Nabii Elisha, wakati Nabii Eliya ananyakuliwa anaenda mbinguni, upepo wa kisulisuli ukambeba, lile vazi la Nabii Eliya likaanguka juu ya Elisha. Lile vazi lilipoanguka juu ya Elisha, Elisha akalichukua lile vazi. Alipolichukua lile vazi, Elisha sasa yeye amepokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Utendaji wa Roho Mtakatifu umeanza kufanya kazi ndani yake. Huyo nabii Elisha alipofika kwenye ule mto wa Yordani, akachukua lile vazi, akalikunja lile vazi. Yale maji yana kina kirefu, hakuhitaji kitu chochote zaidi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama ilivyo Samsoni, hakuwa na kitu chochote. Huyu nabii Elisha akayapiga yale maji kwa lile vazi. Alipoyapiga akaomba, Mungu wa Eliya yuko wapi? Yale maji kwenye mto wa Yordani yaligawanyika, yaligawanyika. Yalipogawanyika, na nabii Elisha akaanza kupita, akatembea, akatembea, akatembea. Sikiliza nikwambie, kazi ya Roho Mtakatifu mahali popote unapofika, kuna maji kwenye ulimwengu wa roho, kuna milima kwenye ulimwengu wa roho, kuna mabonde kwenye ulimwengu wa roho, kuna mashimo kwenye ulimwengu wa roho, kuna makaburi kwenye ulimwengu wa roho. Nani atakaye kusaidia kupasua na kuendelea na safari yako? Ni kazi ya Roho Mtakatifu ikiwepo ndani yako. Ile vazi nabii Elisha alipopiga kwenye ule mto wa Yordani, maji yakagawanyika vipande viwili, huku na huku. Nabii Elisha akaanza kupita. Jioni ya leo, hiyo nguvu sasa iingie ndani yako, mito iliyoko mbele yako ikapasuliwe, bahari iliyoko mbele yako likapasuliwe, bahari la magonjwa likapasuliwe, bahari la misiba likapasuliwe, milima yote ikapasuliwe, miamba yote ikapasuliwe. Biblia inasema nabii Elisha alipomaliza kuvuka pale, Biblia inaendelea kusema, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, hapa ni mwanamke mjane, mume wake akafa. Mume wake alikuwa mtumishi wa Mungu, akafa. Alipokufa sasa, mume wake alikuwa anadaiwa, alikuwa na deni. Sasa wakati huo ulipofika, yule baba akamwambia huyo mwanamke mjane, nichukue watoto nikawafanye kuwa watumwa, watoto wake wawili, wana wako wawili. Yule Mwanamke mjane akaenda akamlilia nabii Elisha. Alipomlilia Elisha akamwambia, una nini? Akasema huyo mwanamke, nina mafuta kidogo kwenye chupa. Nabii Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako, kakusanye vyombo vyote vitupu, katake vyombo vyote. Akakusanya madiaba, akakusanya ndoo, akakusanya vyombo vyote. Elisha akamwambia, nenda ndani ya nyumba yako pamoja na watoto wako wawili, ukajifungie, ukaanze kumimina hayo mafuta. Huyo mwanamke akatii tamko la nabii Elisha. Alipofika huyo mwanamke akaanza kuyamimina yale mafuta, mafuta yaishi hadi vyombo vyote vikaisha. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu utatua changamoto zote, utatua changamoto zote, utatua changamoto zote. Pengine maisha yako kuna changamoto ambayo imeshindikana. Jioni ya leo natangaza hiyo changamoto imekwisha, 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 imekwisha. Hiyo changamoto, changamoto ya kuoa imekwisha, changamoto ya kuolewa imekwisha, changamoto ya uchumi imekwisha, changamoto ya ndoa imekwisha. Nasema imekwisha, nasema imekwisha, nasema imekwisha. Mahali palipo na ukame, Roho Mtakatifu utatajirisha. Mahali palipo na madeni, Roho Mtakatifu huleta baraka nyingi. Mahali palipo na magonjwa, Roho Mtakatifu huleta uzima furu. Haleluya! Yule mama alipomimina yale mafuta yakakoma, vile vyombo vyote vikaisha. Yule mama akaenda kumuuliza nabii Elisha, tayari mafuta yote yamejaa kwenye vyombo, mafuta yamekoma. Elisha akamwambia, nenda ukauze yale yatakayobaki utumie na watoto wako. Huo mstari wa 8, Wafalme wa Pili mstari wa sura ya 4 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 17. Hapa Biblia inamtaja mwanamke mmoja aliyekuwa Mshunami. Alikuwa ni mwanamke ambaye ana cheo, alikuwa ameajiriwa, alikuwa mfanyakazi. Walikuwa wamejenga nyumba nzuri sana, palikuwepo na sofa nzuri, palikuwepo na marumaru mazuri kabisa wameweka. Lakini tatizo na changamoto moja, yeye tangu aolewe tumbo lake lilikuwa bado halijabeba ujauzito. Ulikuwa ni mzigo mzito. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo Mungu anatosheleza mahitaji ya wanadamu wote. Wakati ulipofika na Elisha akiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, mahali popote anapopita, changamoto kwenye jamii zinaisha, changamoto kwenye ndoa zinaisha. Hiyo ni sifa ya mtumishi wa Mungu, akifika mahali popote changamoto zote zinaisha, changamoto zote zinaisha, zinaisha, zinaisha. Nabii Elisha alikuwa anapita kila siku pale kwa yule mama, anapita na kunywa maji, wanampa chakula na kula, anaendelea na safari. Siku hiyo huyo mwanamke akamwambia mume wake, huyu ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu na tena mtakatifu wa Bwana. Kwa kuwa ni mtakatifu wa Bwana, tuandae chumba na tuweke meza na taa na kitanda, alale, alale. Walipofanya hivyo, mume wake hakumzuia. Elisha alipolala, Biblia inasema Elisha akamwita Gehazi, kamwambia huyu mwanamke ametutunza sana, ametutunza sana, ana jambo gani analotaka tuatendewe? Kamwite aje. Alipoenda Gehazi akamwita huyo mwanamke Mshunami, akaja akasema yeye tangu aolewe hajawahi kuzaa kabisa, hana mtoto. Lakini tatizo jingine akasema yeye mwenyewe, yeye amezeeka, halafu na mume wake wote wamezeeka. Na nabii Elisha hakuangalia uzee, hakuangalia wingi wa miaka, akamwambia mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto wa kiume, mtoto wa kiume.
Roho Mtakatifu kutupa nguvu ya kulizidi tatizo, ya kulizidi tatizo, ya kulizidi tatizo. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu aliyemhudumia mama Mshunami akuhudumie na wewe, akuhudumie na wewe, akuhudumie na wewe. Na Roho Mtakatifu haangalii uzee, haangalii ujana, anaangalia kutimiza kusudi lake, kusudi lake, kusudi lake, kusudi lake, kusudi lake. Pengine umepiga mahesabu, nimechelewa kuoa. Sikiliza, hujachelewa wewe, hujachelewa wewe, hujachelewa wewe. Pengine umepiga mahesabu, umechelewa kuolewa. Hapana, hujachelewa. Kusudi la kuolewa, kusudi la kuoa ni Roho Mtakatifu analileta jioni ya leo, analileta jioni ya leo, analileta, analileta, analileta. Simama tukaombe, simama tukaombe. Risakaraborika, simama sasa tukaombe, tukaombe. Ni saa ya operation, ni saa ya operation, ni saa ya operation, ni saa ya operation. Kuzijua kazi za Roho Mtakatifu ni saa ya operation, ni saa ya operation. Weka Biblia pembeni, weka daftari pembeni. Oh, inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa mbele za Roho Mtakatifu, mbele za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, namuona, yuko mahali hapa, namuona, yuko mahali hapa, namuona, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu ndiye anakupa nguvu ya kuzidi mapito ulionayo, ya kuzidi mapito ulionayo. Ukipewa hiyo nguvu ya kuzidi mapito ulionayo, ya ngome zote zitapasuka, ngome zote utazipasua, miamba itapasuka, wingi wa adui watapasuliwa, watakufa kabisa. Hiyo nguvu ikija ndani yako, yote yaliyofungwa yatafunguka. Hiyo nguvu inaleta heshima. Huyo mwanamke Mshunami alibeba mimba akiwa mzee. Ninaongea na wewe, watu wamekudharau, watu wamekucheka, wazazi wako wamekudharau sana, ndugu zako wamekudharau sana, jirani zako wamekudharau sana. Ninasema siku ya leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuzidi fedheha zote, anakupa nguvu ya kuzidi dharau zote, anakupa nguvu ya kuzidi mapito yote, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa, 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 anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu. Waliokudharau, Roho Mtakatifu anakupa nguvu kuzidi dharau zote, kuzidi dharau zote. Roho Mtakatifu anakupa nguvu, anakupa nguvu siku ya leo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tena yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyembeba Filipo ukamsafirisha kutoka kwenye maji yale ukampeleka hadi Azoto. Roho Mtakatifu anza kazi, Roho Mtakatifu anza kazi, Roho Mtakatifu huyo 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 anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe. Wewe ni Filipo kwenye semina, anaanza na wewe. Miguu yako Roho Mtakatifu anaibeba, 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 anaibeba. Anakamata miguu yako, anakamata, anakubeba, anakubeba Roho Mtakatifu, anakubeba, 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 anakubeba. Nguvu ya Roho Mtakatifu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu. Ya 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 ya. Leo kuna nguvu, leo kuna nguvu. Fumba macho yako, endelea kuomba mbele za Bwana. Leo kuna nguvu, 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 leo kuna nguvu. Ya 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 ya. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu inaingia ndani yako, inazidi magonjwa, inazidi mapito, inazidi majaribu, inazidi, inazidi. Yeah!
Rekapapapapa, rekaraporipapa, resakaraporeka, rapapapapapa, rakaraporeka. Kiwango vya Roho Mtakatifu. Mwanamke ambaye alikuwa amezeeka ni mzee, tumbo lake akabeba mimba, akabeba mimba. Hiyo nguvu hiyo inaenda kufungua vitu vyote vilivyoharibika, inaenda kuvunja kila pingu zote, kila minyororo. Hiyo nguvu Nabii Elisha akapiga kwa vazi, mto wa Yordani ukagawanyika. Ninaliona joho la Eliya linakuja kwako, linakuja kwako, linakuja kwako. Joho la Eliya, joho la Eliya, joho la Eliya linakuja juu yako, linakuja juu yako. Hilo joho, hilo joho, hilo joho, hilo joho, hilo joho, hilo. Hiyo mito ya Yordani inapasuka, hiyo inapasuka, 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 inapasuka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya kupita matatizo yote, nguvu ya kupita matatizo, nguvu ya kupita matatizo, nguvu ya kupita matatizo. Ndio maana Nabii Elisha alikuwa na nguvu hiyo. Huo mto wa Yordani hakuhitaji usafiri wowote, hakuhitaji usafiri wowote. Alipopiga kwa vazi, mto wa Yordani uligawanyika, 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 uligawanyika. Hapo tembea uje hapa madhabahuni hapa, tembea kwa miguu yako huku umeinua mikono, tembea uje madhabahuni hapa, unakutana na nguvu, unakutana na nguvu, unakutana na nguvu, nguvu ya kushinda matatizo. Hiyo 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 hiyo, angalia hiyo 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 nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo ya inazidi matatizo, inazidi magonjwa, inazidi mauti, inazidi misiba, inazidi, inazidi, inazidi. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Ya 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 ya. Pokea, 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 pokea. Hapo endelea kuomba kwa sauti, paza sauti kwa mbele za Bwana, paza sauti, paza sauti, fumba macho yako, inua mikono yako, ndio, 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 ndio. Na hiyo nguvu naiona inaishuka, inaingia, inaingia, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako. Huo moto, huo moto unawaka, moto unaozidi magonjwa, moto, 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 huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo. Ya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni saa ambayo Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Magonjwa ya kuuma kichwa, magonjwa ya tumboni, magonjwa ya utasa, kila nguvu za giza, ndoto mbaya zinaondoka, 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 zinaondoka. Paza sauti mbele za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusikia. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakuomba pita sasa, pita sasa. Nakupa nafasi Roho Mtakatifu ya kuhudumia watu, ya kuhudumia watu. Roho Mtakatifu, haya anza, haya anza, haya anza, haya anza, haya anza. Wape nguvu ya kupita mapito yote, wape nguvu ya kuzidi majaribu yote walionayo, wape nguvu hiyo. Tayari, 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 tayari. Hiyo, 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 nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo. Naiona mito inapasuka, naona miamba inapasuka, naona magereza yanapasuliwa, minyororo hiyo inakatika, inakatika. Nguvu ya Roho Mtakatifu ya kushinda mapito yote, ya kushinda majaribu. Haya, pokea, haya, pokea, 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 pokea. Ndio, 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 inaingia sasa, ndio. Haya, pokea, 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 pokea. Waliokudharau.
Vunjwa. Ya, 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 ya. Pokea, pokea vifungo vinavunjwa. Pokea, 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 pokea nguvu ya uamsho, ya uamsho, moto wa uamsho, moto unachoma magonjwa. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita fire, ninaita fire. Teketeza magonjwa, teketeza wachawi, teketeza majini, teketeza, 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 teketeza wachawi, teketeza, teketeza. Haya, fire! Pokea, pokea, pokea nguvu, nguvu ya kushinda majaribu. Pokea, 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 pokea nguvu hiyo, pokea, pokea, pokea nguvu ya kushinda mapito ulionayo. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo ya kushinda majaribu yote. Nguvu hiyo inaua magonjwa, inaua, inaua hiyo nguvu. Haya, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Hapo uliposimama, nguvu hiyo, nguvu hiyo, hiyo inaingia, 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 inajaa kwenye macho, inajaa kifuani, inajaa kwenye mikono, inajaa kwenye kinywa. Haya, pokea, pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, hiyo nguvu na yaruhusu, na iruhusu hiyo nguvu inaondoka na majini hiyo, majini yanang'olewa. Ya, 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 ya. Haya. Ya, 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 ya. Inang'oa mizimu, inang'oa majoka. Hiyo nguvu inang'oa, inang'oa. Pokea, pokea, pokea. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, ndio, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu kubwa sana. Hiyo nguvu inazidi majaribu yote yanayokuandama. Hiyo nguvu inazidi, inazidi majini na wachawi, inawazidi wote. Haya, Pokea nguvu ya kuelewa masomo yote shuleni. Pokea nguvu ya kufaulu masomo yote. Pokea nguvu ya mizimu iondoke, iachie akili yako, ufahamu wako achiliwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafungua, inafungua, inafungua akili yako, inafungua. Pokea, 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 pokea. Magonjwa yote yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Pokea nguvu hiyo, ifungue akili yako, ifungue ufahamu wako. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Inazidi mapito yote, inazidi majaribu yote, inazidi mizimu yote, inazidi kila kitu chochote kinachokuharibia masomo yako. Hiyo nguvu inairuhusu sasa. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea nguvu hiyo, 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 pokea nguvu hiyo. Inazidi mapito yote, inazidi vifungo vyote. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo, hiyo, hiyo. Haya, pokea, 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 pokea. Inazidi mapito yote, inazidi majaribu yote. Haya, pokea hiyo nguvu. Roho Mtakatifu iachilie hiyo nguvu ingie ndani ya mama huyu. Haya, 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 hiyo, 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 hiyo. Pokea, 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 pokea. Hiyo nguvu pokea, hiyo nguvu pokea, hiyo nguvu pokea, hiyo nguvu pokea. Nguvu ya Roho Mtakatifu inayopita mapito yote, inayopita majaribu yote. Ndio, ndio, hiyo, hiyo. Pokea, pokea, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea hiyo, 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 hiyo. Inaingia, inaingia, inaingia. Pokea, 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 ndio. Pokea, pokea hiyo nguvu, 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 pokea hiyo nguvu inaingia ndani yako, inapita, inapita, inapita. Shetani huwezi ukajificha. Hiyo nguvu inakuua, hiyo nguvu inaingia, hiyo nguvu inaingia. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Haya, nguvu hiyo, nguvu hiyo inaingia, hiyo, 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 hiyo. Kila kifungo kinaondoka, kifungo kinazidiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, majini yanazidiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo, hiyo, hiyo. Pokea, jiachie kuomba, jiachie kuomba, endelea kuomba. Pokea, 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 pokea. Wewe omba tu, omba, omba, omba. Endelea kuomba. Dakika 5 nakupa muda wa kuomba. Endelea kuomba. Kuna mlipuko ambao unatokea hapa. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea nguvu hiyo, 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 nguvu ya kupita majaribu yote, nguvu ya kuzidi mapito yote, nguvu hiyo, nguvu hiyo ya kukausha mito, nguvu ya kupasua miamba. Pokea, pokea, pokea. Hiyo nguvu inaingia ndani yako. Pokea, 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 pokea. Hiyo, hiyo. Haya, pokea nguvu hiyo, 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 pokea nguvu hiyo. Ndio, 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 ndio. Inajaa sasa, inajaa, inajaa, inajaa hiyo, hiyo inajaa. Pokea, pokea nguvu, pokea nguvu hiyo inayozidi majaribu yote. Pokea, pokea hiyo hiyo, hiyo nguvu hiyo inaingia, hiyo ndio, ndio. Ya, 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 ya. Pokea nguvu ya kuvunja madhabahu, nguvu ya kulagua wachawi.
Nguvu inaua mizimu, minara ya majini inakufa. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, mizimu yote, siri ya uchawi inakufa. Hayo moto, huo moto unapenya. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Shetani utabaki hapa, shetani utabaki, wewe utabaki, utabaki, utabaki. Hiyo nguvu ya haya, pokea, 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 pokea nguvu, pokea nguvu ya kupita matatizo yote, ya kupita changamoto zote. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo ya kuzidi mapito yote, ya kuzidi majaribu yote, ya kuzidi majaribu yote. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea hiyo, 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 hiyo inaingia. Haya, pokea, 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 ndio, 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 inaingia, inaingia. Pokea, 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 pokea nguvu hiyo, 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 pokea nguvu hiyo. Inaua mizimu, inaua mapepo, inaua majini. Hiyo majini, hiyo nguvu inayazidi majini, hiyo nguvu inayazidi mapepo, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Nira zote zinakatika, zinakatika, zinakatika. Na hesabu mara tatu, hiyo nguvu inaingia yote. 1, 2, 3. Haya, pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Hapo omba, omba, omba dakika 5. Omba, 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 kila mmoja ombe dakika 5, dakika 5, dakika 5. Hiyo nguvu sasa inaenda kutimilika, inaenda kutimilika, inaenda kutimilika. Nguvu hiyo ya kuzidi mapito yote unayoyapitia, ya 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 ya, nguvu ya kuzidi magonjwa, nguvu ya kuzidi misiba, nguvu ya kuzidi majaribu yote na majanga, nguvu inayozidi laana zote, nguvu inayozidi mikosi yote. Hiyo pokea, pokea, anza kuomba, anza kuomba. Haya, pokea hiyo nguvu. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, pokea nguvu hiyo ya kupita, ya kupita mahali popote, ya kupita, ya kupita, ya kupita mahali ambapo umeshindwa.
Shinda maadui kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo nguvu sasa unaenda kupita. Zimebaki dakika 4. Omba, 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 omba. Ndio, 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 ndio. Unapita, unapita, unayashinda majaribu. Pokea nguvu ya kushinda majaribu, pokea nguvu ya kushinda mapito, pokea nguvu ya kuishinda dhambi, pokea nguvu ya kushinda vishawishi, pokea nguvu ya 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 ya, ndio, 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 ndio. Pokea nguvu ya kupigana vita, pokea nguvu hiyo, inairuhusu nguvu ya kupigana vita. Haya, pokea, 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 pokea ile nguvu iliyomwichilia Samsoni, alirarua simba.
Maana kwa akili zangu siwezi, bali Mungu kwa uweza wako wewe, kwa uwezo wa Mtakatifu ninaweza kushinda dhambi.
Ndio, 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 hiyo nguvu pokea, pokea hiyo nguvu ya kupigana vita, ya kushinda vita vya kiroho.
Kwa uwezo wa Mtakatifu ninaweza kushinda dhambi. Ewe Mungu wa mbinguni, ninakuomba Roho wako Mtakatifu akae ndani yangu, Roho Mtakatifu akae ndani yangu, akaniongoze, akanifundishe, akanipiganie, akanipe maarifa, akanipe ujuzi kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo. Zimebaki dakika 3, bado dakika 3.
Mungu wa mbinguni, Baba,
Ndio, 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 na nguvu inaongezeka zaidi. Ndio, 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 jinsi dakika zinavyoisha na nguvu inaongezeka.
ndani yangu,
Naona ya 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 ya, nguvu inaongezeka, nguvu inaongezeka, nguvu inaongezeka, nguvu inaongezeka.
Ee Bwana, wewe
Bado dakika 2, bado dakika 2. Ndio, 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 ndio. Haya, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo.
Wakapigwe wao.
Pokea nguvu, pokea nguvu.
Bali Mungu, nguvu zako zitawale maisha yangu, nguvu zako Roho zitawale ndani yangu. Roho Mtakatifu tawala maisha yangu.
Asante Roho Mtakatifu, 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 asante Roho Mtakatifu.
Ninakuomba Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akaniponye, karabati moyo wangu, mahitaji ya
Namalizia dakika moja. Asante Roho Mtakatifu. Ndio, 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 ndio. Hiyo dakika moja inaishiria hivyo hivyo. Hiyo hiyo hiyo. Nguvu ni kubwa sana. Nguvu ni kubwa sana. Nguvu ni kubwa sana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. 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 Asante kwa kazi zako zote zimedhihirika leo, zimedhihirika leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante, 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 asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo nasema Mungu wa mbinguni, nakushukuru Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Roho Mtakatifu. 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 Hapo ulipo, hapo ulipo ni wakati sasa wa kueshuhudia matendo makuu ambayo Roho Mtakatifu amekutendea. Roho Mtakatifu amekutendea mambo makubwa. Hapo ulipo umepokea nguvu ya kupita majaribu yote. Hapo wewe ni mshindi. Hapo wewe ni mshindi. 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 Waliokudharau hawatakudharau tena. Waliokucheka hawatakuteka tena. Wewe ni mshindi. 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 Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante Roho. Hapo uliposimama, kama una ushuhuda wowote ambao Roho Mtakatifu amekutendea, karibu uje ushuhudie, ushike maiki hapa utueleze. Karibu. Asante Roho Mtakatifu. Karibu, karibu mwenye ushuhuda ambao Roho Mtakatifu amekutendea, karibu sana. Karibu, taja jina lako, unatueleza. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Sara Yohana. Nimeenda kuona miujiza ya Mungu ikitendeka usiku wa leo.
Amen.
Nilipokuwa nimelala, nikawa kama naota nipo kwenye ulimwengu wa roho, nikawa naona jeshi lipo nje limenisubiri. Nilipoenda kuamka pale, nikawa najiuliza nimeota ndoto ya namna gani? Nilipoenda kusimama katika ulimwengu wa roho, nikaomba, nikamwambia Mungu husika, Roho Mtakatifu husika. Nikalala. Nilipolala nikawa nimetolewa katika ulimwengu wa kimwili, nimewekwa katika ulimwengu wa roho. Nilienda kuomba, nilipoenda kuomba nikaletewa maadui, nikawasikia wakipiga kelele nje, nikasimama kuomba, nikasimama kuharibu. Roho Mtakatifu alinena maneno magumu sana. Roho Mtakatifu alinena maneno magumu sana, akakamata vinywa vyao, akasema anawaamuru mara moja wateketezwe, na pale pale wakateketezwa, vinywa vyao vikafungwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu awabariki. Makofi na vigelegele. Karibu mwingine, karibu sana, mshuhudie Mungu aliyokutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Tangu niokoke nilikuwa sijawahi kuona nguvu za Roho Mtakatifu, lakini leo nimeona. Bwana asifiwe sana. Tulipokuwa tukicheza sifa, tulimaliza kucheza sifa pale, mtumishi wa Mungu aliposimama akataja somo kuzijua kazi za Roho Mtakatifu. Ghafla nilisikia nguvu imeingia ndani yangu, ikakamata mwili wangu wote, nikashindwa kuandika, nikashindwa kufanya kila kitu. Mwili wangu ulikuwa kama umeshikwa na ganzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia sauti ndani yangu, Ulitaka unijue nguvu zangu, leo nimekuja kwako. Yaani nikajisikia kupiga kelele. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya Mungu imenikamata kusiko kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Roho Mtakatifu. Nilikuwa nikijiuliza hivi nguvu ya Roho Mtakatifu ikoje? Hivi kwani ikiingia ndani yako unakuwa kuwaje? Leo nimeona nguvu ya Mungu ikiwa ndani yangu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Barikiwe sana, makofi mengi kwa Mungu wetu. Amen. Karibu mwingine. Taja jina lako, naitwa nani?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Dorcas Daniel. Nasimama mbele ya Mungu na mbele ya kanisa kumshukuru sana Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu tangu semina hii ianze Jumapili. Kipindi cha nyuma hapo kabla semina haijaanza nilikuwa nasumbuliwa sana mgongo, kwenye bega hili kushuka mpaka hapa chini. Ilikuwa inauma sana. Alafu nikiwa na tatizo lingine, nikiwa nanyonyesha, nikimeza dawa maziwa yanakauka. Amina. Nikaa nawaza sasa nitafanyaje, naogopa kutumia dawa, nikimeza dawa maziwa yanaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu semina ilivyoanza nikamwambia Mungu, jana mchungaji alipokuwa anahubiri hapa alisema madhaifu yote yanayokusumbua kwenye mwili yataenda kutoweka. Nikiwa nimekaa kule nyuma nikasikia mwili unaniuma sana, yani nilishindwa kukaa, yani kila nikikaa nikasikia kunaniuma kweli. Nikashindwa hata kuja kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda tena usiku nyumbani nimelala, yani nikajisikia ninaumwa kweli, usiku kucha nilikuwa naumwa. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu, mimi siwezi kuomba ila Roho mwenyewe ambaye anaweza kuniombea anisaidie. Amina. Asubuhi nimeamka niko mzima, sijasikia yale maumivu ambayo yalikuwa yananisumbua kwenye bega mpaka sasa hivi mkono wangu uko vizuri. Yaani nilikuwa siwezi hata kubeba ndoo vizuri, lakini leo nimebeba ndoo vizuri, sijasikia kabisa maumivu yakinisumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Namrudishia utukufu Mungu.
Amen. Sana. Karibu tena mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ninayo sababu ya kumshukuru Mungu ambayo bado anaendelea kunitendea. Amina. Amen. Kwa jina mimi naitwa Veronica Masengwa. Yaani kutokea aanze kutuombea baba yetu maombi ya kujaza nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaenda ninaona badiliko. Mungu anaendelea kutenda ndani ya moyo mwili wangu. Amina.
Amen.
Nilikuwa sijajua ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini kupitia semina hii nimejua nguvu ya Bwana ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejua uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbe Mungu ana nguvu, hata ukiwa umesimama hapo anakupita mbele. Yaani sijawahi ona, nimeanzia kuona hapa. Amina.
Amen.
Kumbe ukimwamini, ukifungua moyo wako, Yesu aingie moyoni mwako, anaweza jambo lolote. Nina imani majaribu yote ambayo yaliyokuwa yananifuatilia kupitia semina hii yameisha. Barikiwe wana wa Mungu.
Karibu mwingine kama upo. Karibu mwingine. Maisha. Basi Bwana awabariki sana. Tusimame sasa. Tusimame sasa tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya umwagiko mkuu sana wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya semina ya moto wa uamsho wa Roho Mtakatifu. Watu hawa umewapa nguvu siku ya leo inayopita mapito yote wanayopitia. Umewapa nguvu inayozidi majaribu yote wanaoyapitia. Changamoto zote zimezidiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakutukuza, ninakushukuru, ninasema asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Hata watu wote wanaotutazama na kutufuatilia, natamka Roho Mtakatifu ukawakamate, ukaondoe kila madhaifu, ukawape nguvu inayozidi matatizo yote kwenye maisha yao, katika jina la Yesu. Natamka tamko la kiroho, Wasiozaa wakabebe mimba, wasioolewa wakapate wanaume wazuri, ambao bado hawajapata nafasi yoyote ya kazi, natamka nafasi za kazi zikapatikane. Ikiwa nabii Elisha alimwambia yule mwanamke akatake vyombo vilivyo vitupu, akajaza ndani ya vyombo hivi mafuta, mafuta yakajaa. Nami natamka kufunguliwa na kupokea muujiza wa kila moja moja katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Mungu awabariki sana. Kama kuna mzee wa kanisa ana tangazo, karibu.